Somo la leo linasema wanandoa wakishindanwa wafanye nini? Wanandoa wanaposhindanwa wafanye nini? Huu ni mlango, hii ni sehemu ya 6 ya mfululizo wa mahubiri au mafundisho yanayo tuliyoyaita ndoa na familia. Hii ni sehemu ya 6. Sehemu ya kwanza na ya pili ilihusu mambo ya uchumba. Ni masomo muhimu sana, yanamhusu hata mtu ambaye alishamaliza uchumba zamani. Kwa sababu kuna vitu ambavyo hukufanya zamani ukajikuta unalazimika kuvifanya hata baada ya kukaa kwenye ndoa miaka 5 6. Ni sana mtu ambaye wakati wa Mzee Nyerere, unaanza kwa kuhubiri sio hata kusoma maandiko. Wakati wa Mzee Nyerere, mtu ambaye alikuwa ajikuta hakusoma alipokuwa mtoto mdogo labda miaka 7 8, wakati wa Nyerere ulikuwa unaenda shule ulikuwa na miaka 6, miaka 7 na kuendelea. Kama ulikuwa kusoma huwa kuna kitu inaitwa elimu ya watu wazima, unaweza kusoma na miaka 40. Haikuwepo. Mpaka leo bado kuna idara ya elimu ya watu wazima. Vile vile kama kuna uchumba hukufanya sawa sawa na ndoa yako bado iko hai au inatetereka au imekufa, anza upya ule uchumba, bado una uwezo wa kufanya. Kuna vitu vya kufanya viko kwenye masomo niliyohubiri wiki kadhaa zilizopita. Sehemu ya kwanza na ya pili ilikuwa ni uchumba. Na tukaona ni msingi. Yaani huwezi ukajenga nyumba ambayo nyumba ndio taswira ya ndoa, maana ndoa ndio nyumba kimsingi. Huwezi ukajenga nyumba kama hukujenga msingi. Mnakutana tu kuvuna matunda ya ndoa, hapana hata siku moja. Kule kudanganyana na kufurahishana na kula pamoja hivyo ni vitu vya nje sana. Kuna msingi wa kujenga. Ilikuwa ni masomo mawili ya utangulizi ya uchumba. Baadaye akafuata masomo matatu mfululizo, mchanganyiko wa mambo yanayojenga na kubomoa ndoa. Mengi yalikuwa ni ya kujenga. Nani anakumbuka? Tukaangalia masomo matatu mfululizo ya kujenga na kubomoa ndoa. Sehemu kubwa ilikuwa ni kujenga, by the way nisema. Lakini vile vile na kubomoa. By the way, unapofanya jambo hili likajenga ndoa, kinyume chake usipofanya unakuwa unabomoa. Kwa hiyo ilikuwa ni somo balance, ni somo la katikati ambalo lina mizani sawia. Unatenda, unajenga, usipotenda au kitenda kinyume unabomoa. Ni masomo matatu mfululizo. Leo tuko katika somo ambalo lilikuwa ni kujenga ndoa, lakini ndoa inaweza kafika sehemu fulani kama ndoa zilizo nyingi leo ikajikuta imeshindikana, imegoma. Umejenga haijengeki, unajenga mwenzio anabomoa, mwenzio anabomoa, unajenga, wewe unajenga, unabomoa, mwenzio anajenga. Hivyo hivyo sasa watu wafanyeje? Mimi nimejaribu kuchambua maandiko. Leo hii makanisa yanakwambia wakishindanwa fanyeni taraka. Somo la taraka nilifundisha, unaweza kusema hii ni sehemu ya pili. Naomba mtu akamwambia kwamba ni saa 6 kamili tukubaliana. Kwa hiyo okay, sawa, nifikiri amekuja mapema. Amina. Sawa, kwamba nilifundisha somo la talaka na ilikuwa ni somo lililo udhi. Mimi mwenyewe ninapolihubiri somo kama hili msifikiri kwamba linaniwia rahisi. Hata kidogo. Hata kidogo. Lakini sasa hatuwezi kuacha kulihubiri. Hata Yesu Kristo alipokuwa analihubiri ilikuwa kwenye mlango wa 19 wa kitabu, na tutalirejelea kidogo leo. Kitabu cha Mathayo mlango wa 19 sehemu ya kwanza, Yesu alikuwa anashutumiwa na watu wanamwambia, wanasema, je, ni halali kumwacha mkeo kwa kila sababu? Walikuwa wanataka halalishe, akagoma. Akasema alichokiunganisha Mungu mwanadamu asikitenganishe. Wakasema hapana hapana. Mbona Musa aliruhusu? Akawarudi kwa maandiko akawaonyesha. Juzi mtu akawa ananishambulia kwenye, tena eti ni pastor anashambulia kwamba nimehubiri si ni vitu gani, nikasema ni kutokujua. Mungu akusamehe. Ni kutokujua. Huyo anakuambia ni pastor, hata kumuuliza kwamba kitabu cha Kumbukumbu la Torati ni ngapi kwenye Biblia ambacho ndo alikuwa anajaribu kukirejelea, hata hakijui. Alafu anakuambia kwa akili zake. Alafu anakuambia pastor vyeo gani? Mimi sijajiita pastor, najiita mtumishi wa Mungu. Kama yeyote yule ambaye ni mtumishi wa Mungu. Namtumikia Mungu. Amina. Kwa hiyo ni somo ambalo inakuwa inaangalia wafanyeje, ambayo leo hii jibu liko wazi moja kwa moja. Biblia inasema wapeane talaka, moja achukue 50 zake mwingine. Sicho Mungu alichosema. Kuna jibu alilotoa. Kwa hiyo ni mwendelezo, ni sehemu ya 6 ya masomo ya familia. Wiki mbili zijazo ni au tatu, sijajua, lakini naweza kawa mbili sana sana.
Tutasoma habari za matokeo ya ndoa ambayo ni watoto. Namna wale watoto ndoa ikienda vizuri na Mungu akibariki na wanadamu wakakubali, maana wanadamu vile vile wanazuia wenyewe, huwa kunazaliwa watoto. Zile ni roho mpya, lazima zitengenezwe, zilelewe, zikuzwe, zifikishwe kwenye uzima wa milele. Hiyo nalo itakuwa ni maendelezo ya ndoa na familia, ni masomo mawili mfululizo nimeshaandaa, lakini nahisi yanaweza kazidi kwa sababu maandiko ni mengi, tunaweza kufika kwenye masomo matatu. Lakini tukimaliza hapo nitakuwa nimetua mzigo mkubwa sana. Nitakuwa sina deni tena kwa dunia, kwa walimwengu hao. Unasema umejipa kazi? Hapana, sijajipa kazi. Jipa kazi. Sijajipa kazi. Nimeajiriwa kwenye shamba la Kristo. Sasa nisipofanya ole wangu nisipofanya hiyo kazi. Kwa hiyo nikimaliza haya masomo ya familia nadhani na matusi yatapungua. Naweza nikahubiri vitu ambavyo havitukani. Kuna matusi mengi. Lakini mambo yanapokuja kwenye ndoa utatukanika kweli kweli. Bali. Sawa. Kwa hiyo wiki ijayo tutaendelea na masomo ya malezi ya watoto ambao ni zao la ndoa. Leo unapoongelea habari za ndoa na kwanza somo la ndoa kama ndoa, mwanamke na mwanamume, mke na mume ndani ya familia hayagusi kwa sababu wanajua kwamba kuna uozo mwingi. Ni hata kabisa mtu wa kanisa wa makanisa kabisa mtakubaliana na mimi, hayo ni maeneo hawataki, na wakiagusa wanayagusa kwa kupotosha. Nakwambia ukweli. Juzi nimsikia mtu mmoja, nisitumie, nimwache tu nimpe jina lake, anajiita Mgogo. Maarufu nabii wa Tanzania. Anakuambia unajua kuna wakina sijui wakina mama, sijui anakuwa kuna kitu hajamfanyia mumewe katika vitu fulani nini, maneno ya ajabu ajabu kabisa. Yaani hata kwenye movie zile za chafu chafu hauwezi kuyaongea. Hayakuwa mambo ya maana na hayakuwa yametoka kwenye Biblia. Unakutana sijui baba amefanywa kitu gani huku, amekasirika kasirika na nini. Yaani unakuta kwamba yuko pale kama kuchekesha au vile ni kama yuko anaenda, ni vigumu sana kuelewa lengo lake. Nikiri. Anakuambia hapa amehubiri ndoa. Kuna mwingine alikufa na corona. Walikuwa wanaenda mbele wanaanza kuonyeshana namna ya kupandana. Sio ajabu sana. Lakini twende kwenye maandiko, Kristo anasema nini? Kristo anasema nini? Mpaka wanafunzi wake wanasema sasa wanafika sehemu fulani wanaanza kumpiga Kristo. Akina Petro wanamwambia Bwana, kama mambo ya ndoa ya mume na mke ni hivyo, basi haifai kuoa. Yesu akasema sio wote wanaweza kupokea hili neno. Kama mko tayari mpokee, asiyetaka kupokea basi, lakini hamtanilazimisha kubadilisha. Ndicho alichosema kwenye Mathayo 19. Unaweza kuniambia sasa, ngoja niwaambie tena, somo kama hili lengo lake sio kuhukumu. Kwa kweli ungeniambia niomboleze, ningeomboleza kweli kweli, na ninaomboleza. Somo kama hili ni kutengeneza yaliyoharibika. Ni kuokoa yaliyosalia. Ni kama nyumba imeungua, imebakiza labda sebuleni kasehemu kadogo, unaenda kuokoa tu kilichobaki labda kachuma na nini, ndoa zimekufa kabisa na zinaendelea kufa kabisa. Lakini tu ni kwa sababu tumeamua kwenda huko. Kwa lengo la somo sio kukejeli vile vile lengo la somo kama hili. Lengo la somo, najua kuna watu wengi masomo yanapogusa mambo ya mume na mke wake unagusa kidonda cha maumivu yasiyokoma. Amina sio? Amen. Lakini haitamzuia Kristo. Na wakati Kristo anahubiri, hiyo hali ilikuwa inawakuta mpaka mitume wanaanza kama kumzilia. Wanamwambia maana mwalimu, kama ni basi mambo kwa watu achane nayo. Sasa sema okay, mkitaka kuna matoashi, mkichagua kueni matoashi kwa ajili ya ufalme wa mbinguni. Mkiona kwamba ndoa itawakwaza basi mkae hivi hivi. Akatoa somo la matoashi. Kwa hiyo lengo la somo ni kujaribu kuokoa, ni kujaribu kuganga. Kuganga unajua ni kufanya nini? Kutibu. Kuganga waliovunjika moyo. Unaweza kukuta hili somo watu wanalikataa, wanalichukia kwa sababu haliendani na fashion za makanisa na dunia. Lakini ukakuta kuna mtu ambaye alisimama na Kristo likamsaidia kuendelea kusimama, alikuwa anaenda kuanguka akasimama zaidi. Kuna watu litawaokoa. Kweli kabisa. Kwa somo linalohusu kushindanwa kwa wanandoa, linalozaa mambo ya taraka, linalozaa kuachana na nini, Makanisani limeondoka. Lakini vile vile je, ni hilo tu? Yako mengi. Makanisa ya leo yana mambo mengi hayagusi. Leo hii utasikia, huwezi kusikia vitu kama masomo mazito mazito kama mambo ya ushoga. Unaokula makanisa mpaka leo hii unasikia mpaka unaona kabisa ukiangalia dalili za shoga unamjua. Unamkuta mtu yuko pale mbele anaendesha huduma za kanisani, unamwangalia alivyotengeneza nywele zake, anavyoongea, anavyo lamba lamba ndimi zake, unaona huyu ni shoga. Lakini amekaribishwa mpaka kanisani. Kwa sababu hakuna makemeo. Miji ya ushoga Mungu alifanyaje? Alichoma. Baada ya kuwa amemleta Ruto akahubiri Injili, Biblia inasema alikuwa mhubiri wa haki. Watu walipokuwa wamsikie, Mungu akachukua hatua. Lazima tuyakemee. Hutasikia masomo ya ushoga, hutasikia masomo ya uzinzi, uasherati. Mambo ya ndoa yenyewe unakuta ni vitu wao wako busy na sadaka, baraka, miujiza. Vitu vya ajabu ajabu ndo wanataka mpaka wanawafanya watu wazoee kudhani kwamba hiyo ndo injili. Hapana, hiyo sio injili. Injili ni Mathayo 19 ambayo Yesu Kristo anafika sehemu fulani anasimama peke yake mpaka mitume anaanza kumgeuka. Waliokuwa wameuliza maswali walikuwa ni Mafarisayo, lakini mitume ndo wanafunzi wake wakaanza kumuuliza maswali. Wakaanza hata kusingizia, wanasema Musa ndiye aliyeamuru. Yesu akasema hapana, Musa aliruhusu, hakuamuru ndugu yangu. Mimi najua nilichomtuma Musa kufanya. Hali ya juzi juzi kulitoka takwimu kwenye mitandao na zile takwimu naziamini na nadhani ni chini ambavyo hali halisi. Mtu mmoja nadhani ni mamlaka, nadhani Kinondoni, wilaya mojawapo katika hizo Dar es Salaam. Alikuwa anaonyesha, anasema kwa wastani ndani ya jiji la Dar es Salaam, si Dar es Salaam, si wilaya moja, anasema kila mwezi wanatarikisha ndoa 300. Ilizunguka kwenye magrupu ya WhatsApp. Mpaka watu wakaanza kujua jamani, mimi naamini ni zaidi. Na hapo ni mji mmoja, hujasema mingine. Hujasema miji mikubwa, hujasema hata vijijini. Hayo mambo, hiyo hali inatisha. Huwezi ukaendelea kutembea katika hiyo hali. Biblia inasema tumrudie Mungu. Tuna uwezo wa kumrudia Mungu. Mungu hakutengeneza leo hii ndoa zimekuwa ni jehanamu, zimekuwa ni vifungo, zimekuwa ni aina fulani kama ya jela. Natumia maneno ambayo ni sahihi sio sahihi. Ndoa zimekuwa jela. Mungu hakumuumba mtu mume na mke ili kusudi wapelekane jela. Aliwaumba ili kusudi wafurahi pamoja. Unaweza kusema sasa mimi nilishakosea sasa nafanyaje? Jamani, maadamu bado tunaishi kwenye huu uso wa dunia, tunapumua hizi pumzi za Mungu. Makosa yana uwezo wa kusahihishwa. Mtu anaweza kusema sasa mimi tulishaachana kabisa, tulishatengana, tulishatarikiana na nini? Basi usitariki wa pili na watatu basi. Kosa ulipolifanya liishie hapo. Basi kama wewe ulifanya hilo kosa na ukajifunza neno na Kristo anachosema, mwanao, mjukuu wako, rafiki yako, ndugu yako, mtu wa kanisani, msaidie asifikie hapo na wewe, kwa sababu tayari mimi na wewe tulishakosea kimsingi labda. Nana ananielewa? Kwa hiyo hili somo bado lina sehemu, lina kazi. Lina kazi. Sasa la ajabu utasikia masomo kama haya yanafundishwa, tunafika mpaka wiki, mpaka yameshikana. Ukisikia somo la watoto wa familia, kulea watoto na nini, ndilo linakuja kuzaa ndoa zilizokufa au zilizo imara, zilizo hai. Nakwambia ukweli. Sasa mtu anaona tunajifunza maneno haya yote na nini, lakini unasikia baadaye umo umo wale ambao walikuwa hawajawa na hizo ndoa wanakuja na kuwa na ndoa zilizokufa kama waliowatangulia. Itakuwa ni hasara hiyo. Amina. Tuko tunaangalia wafanye nini wakigombana. Je, wapeane talaka kama ambavyo makanisa yamewaruhusu, serikali zimewaruhusu? Je, Yesu ndicho alichofanya? Hapana. Mimi nafikiri itabidi tuangalie kuna kitu Yesu alisema cha kufanya. Tumsikilize. Nitasomea maandiko. Hali ya mauaji katika ndoa. Hali ya mtu mwenyewe kujiua tu, anasema ajiua na kuacha ujumbe. Nilikuwa mke wangu alikuwa ananinyanyasa. Ajiua, acha ujumbe. Mara nyingi ni wanaume wanaojiua. Yaani inapokuja vifo kwenye ndoa, wa kujiua huwa ni mwanaume.
Wa kumuua mwenzake mara nyingi kwa kutumia zana huwa ni mwanaume anamuua mwanamke. Lakini mwanamke pia anamuua mwanaume. Au anaweza kumuua kwa mbinu tu mbalimbali akabaki peke yake. Lakini hali ya mauaji katika ndoa haistahili kuachiwa hivi hivi kama vile inaendelea. Na hali yake haibadiliki. Haiboreki. Unaweza kusema sasa kwa mahubiri haya tu utabadilisha vyote. I don't care. Mimi nasema sisi tunapanda, anayekuza ni Mungu. Sisi tunanena, anayekamilisha ni Kristo. Hali ya kupigana, kuumizana, kutoana, kujeruhiana iko juu. Na hata hizo idadi wanaweza kuambia 300 kila mwezi zinavunjika, zinavunjwa au wanapeana si taraka na nini au wanatenganishwa. Naamini ni wachache wenye uwezo wa kwenda kwenye mamlaka. Wengine wanamaliza wenyewe, wanaachana wenyewe. Au mwingine anamkimbia mwingine. Wanaume waliokimbia nyumbani kwao ni wengi kuliko hata wanawake waliokimbia nyumbani kwao. Yes sio? Unakuta kabisa anakuambia ana mwaka wa 25 yuko huko Mwanza hajawahi kurudi kwao. Amekimbia ndoa. Aliyoitafuta kwa machozi. Jamani tumulilie Mungu wetu. Ndiyo sio? Na baadaye katika kufunga hili somo tutaona madhara mapana. Unaweza kufikiri wawili wanaumizana, hapana, wanaoumia ni wengi. Wanaoumia ni wengi. Unaweza kusema pia labda sasa hili si ni somo la Mungu, ni dawa, mimi itanitibu vipi sasa? Mpe Mungu nafasi. Wewe sikiliza, atakupa majibu, hata ambayo sio atamka, atakutafutia majibu, atakupa namna ya kuenenda. Hakuna jambo linalomshinda Mungu. Hakuna, wewe mpe nafasi. Usizibe masikio yako ukasema hili bwana haitanisaidia bwana, mimi nishamaliza bwana. Hapana, wewe mpe Mungu nafasi. Kwa hiyo hali ya mauaji, kujiua, kujeruhiana kuna nini kubwa. Au nasema uongo? Hali mnaisikiaje inavyoendelea duniani? Sijui kama mnasikiliza, mimi huwa natokea kuipata. Labda sisikilizi zote lakini najua hali sio yenyewe. Kwa hiyo lengo la somo hili sio kuhukumu, sio kukejeli, lengo lake ni kuokoa, ni kuganga, ni kuponya, na ndiyo makusudi. Yesu Biblia inasema Yesu anasema mimi sikuja kuhukumu bali ni kuokoa kilichopotea. Biblia inasema Yesu Kristo alifunuliwa ili aweze kuziseta kazi za shetani. Kuachana, kugombana, kuuana kwenye ndoa ni kazi ya shetani. Hakuna kingine, huwezi kusema kitu kingine. Wengine wanakuambia ni mila yao, hakuna hiyo mila. Asipompiga hampendi, hiyo ni uongo. Kuna mila za sehemu wasipopigana na kupeana nundu maana hawajapendana. Hapana, hiyo sio mila ya kweli, ni uongo. Haiko kwenye Biblia kwanza. Wewe Biblia inasema mpende mkeo kama unavyojipenda na hakuna mtu aliyewahi kuuchukia mwili wake vile vile. Uniambie kwamba unampenda kwa kumbe. Hebu jipige nundu tuone kama na wewe utakuwa unampenda. Ni uongo. Lengo la somo hili ni kuganga. Au basi kama sio kuganga vilivyokufa ni kuzuia ugonjwa usitokee. Daktari mzuri anatakiwa azuie kuliko kutibu. Prevention is better than cure. Kwa hiyo mtu anaweza kusema mimi nimeshaharibikiwa na nini? Mwachie Mungu, msikilize, mwachie Mungu. Mwachie Mungu, mpe Mungu nafasi. Usizibe masikio. Wewe sikiliza. Takwimu duniani zinaonyesha, nilikuwa naongelea takwimu za Kitanzania, lakini tuone hata za dunia. Kwa sababu mambo ya Tanzania yanatokea duniani kote. Kimsingi tunafuata. Nilikuwa naangalia takwimu kutoka katika vyanzo mbalimbali. Takwimu, unaweza kusema lengo la takwimu ni kuonyesha uzito wa haya matatizo. Inawezekana watu wengine tuko hapa hujawahi kuona yanapo, lakini yanawapata, yanatokea, yanasumbua. Na ndio sababu Yesu Kristo alihubiri. Kwani Yesu alikuwa ameoa? Lakini alihubiri kana kwamba ndoa yake imekufa. Yalikuwa yanamsumbua kweli kweli. Mpaka akagombana na watu walikuwa wanamsikiliza. Utafikiri alikuwa kuna kitu analinda familia yake, hapana. Alikuwa kwa faida yangu na wewe. Takwimu za dunia zinaonyesha taifa kama Luxembourg Ni taifa dogo la Ulaya lililo karibu na Ufaransa na Italia na Ujerumani nadhani. Asilimia wanasema mpaka sasa zinafika asilimia 87 ya ndoa zinazofungwa zinaishia ndani ya muda mfupi mpaka mrefu. Zinaishia 87. Kito zinabaki ngapi hapo chini? Kwenye 87 zinabaki 13. Zinaishia katika taraka na kuachana. Na kufa. Zinakufa. Ukienda katika taifa jirani yao Hispania, wastani ni asilimia 65. Kwa hiyo inabaki kitu kama 35. Taifa la Ufaransa jira umo maeneo hayo hayo. Wanasema ni asilimia 55. Wengi wanasema hii ni namba ndogo. Ni zile zinazoandikishwa, lakini hizo nyingi zinaendelea tu zinakufia huko bila kuandikwa. Mataifa kama Urusi asilimia 55, Marekani 46 zinakufa. Yaani kama nusu hivi. Kenda la ajabu, nenda katika taifa la India. Taifa la India wanasema ndoa zinazokufa ni asilimia 1. Ni India. Wale watu sio Wakristo. Ama taifa la kuambia walio wengi ni Wakristo. By the way, taifa la Luxembourg, mkuu wa nchi yake ni waziri mkuu, ni shoga, ameoana na mume mwenzake. Wote wanavaa tai na suti. Sasa wewe jiulize, mkuu mliyemchagua anaishi na dume jenzake wanapandana uchafu huo. Wewe unadhani hizo baraka zitatokea wapi kwenye hilo taifa? Lazima watatoka kwenye hiyo ndoa, watafata mkuu wao ambaye ni shoga, nao watakuwa mashoga. Jamani, wakati mwingine tunapokuwa tunaongea mambo ya dhambi, Biblia inasema lazima tuvae uso mchafu, mbaya. Dhambi haipakipakwi mafuta. Inakemewa. Yeah. By the way, unaweza kusema ili somo la leo, niko naenda kwenye mistari. Ili somo la leo linatakiwa lisomwe kama la sita kweli kweli. Kwa nini? Lisomwe baada ya kuwa mtu amesoma masomo matano yaliyotangulia. Sio mbaya kulisoma lenyewe kama lenyewe, lakini unaweza usipate muktadha. Ukasema ndoa zinakufa kirahisi. Hapana, kuna mazingira ya kuzijenga mpaka zinakuwa ni kama hivi. Unajua watu wakikaa pamoja kwa muda mrefu, hata kama walikuwa fanani, unafikiri mtu ni kaka, mtu na kaka, na dada yake, ndio sio? Wanaanza kufanana kwa sababu ya wema wa mambo yale wanaokuwa wanashare. Kabisa. Wanaanza kufanana. Lakini shetani amejiinua vile vitu ambavyo Mungu anasema walikuwa wanakuwa mwili mmoja. Hivi mwili mmoja hautakiwi kufanana. Anasema sio wawili tena ni mwili mmoja. Mimi sishangai kwa nini wanafanana, kwa sababu Mungu alisema ni mwili mmoja. Ningetegemea kama mtu ana mwili mmoja, wewe unaweza kuwa na mkono mweupe kwa wa mzungu, mweusi wa kulia kwa wa Mwafrika, utasema kwamba ni mwili mmoja. Mungu anajaribu kuwaleta karibu. Ndio sababu unaona mtu akidumu na mwenzie, mkewe na mumewe, labda wanaweza kafikisha hata miaka 20, ukafikiri ni mtu na dada yake, mtu na kaka yake. Mungu alikuwa amelenga hilo. Na bado Mungu yule yule hajabadilisha. Wanadamu ndio tumebadilika. Wanadamu ndio tumebadilika. Tunaiga mambo ya kwenye mitandao. Mitandao ni nini? Wanadamu. Tunaangalia sijui unasikia sijui Diamond. Hivi Diamond ameshatarikiana. Diamond, kuna mwingine ambaye sio Diamond, anaitwa nani? Maarufu kama Diamond. Harmonize. Si ndio? Semeni mnaogopa kwani mimi aliyemulikwa na kamera si mimi? Mnaogopa nini? Si mko mbali. Semeni Harmonize na nani mwingine? Semeni. Sema.
Rayvanny.
K Rayvanny.
Rayvanny.
Na mwingine. Kuna mwingine wana mwimbaji wana Harmonize na mwingine wapo. Nimsahau. Utasikia sijui wiki hii yuko na fulani, baadaye anakuambia nishaachana naye siku nyingi. Watu wanataka kuishi maisha ya namna hiyo. Wale ni vyombo vya shetani. Kweli. India, taifa ambalo sio la Kikristo, ndoa zinazokufa takwimu zinaonyesha ni 1%. La ajabu kabisa. Taifa kama la Irani, taifa ambalo ni 100%, 100% karibu kwa 100 au 99 na zaidi. Hakuna Mkristo pale. 22% tu. Sio ndogo, lakini uilinganishe na miji taifa ya Kikristo. Linganisha na 300 ya kila mwezi. Tanzania hapa Dar es Salaam. Misri, taifa ambalo kwa sehemu kubwa haina Wakristo sana. 17%. Kwa hiyo ndoa zimekufa Ukristoni. Mnadhani kwamba takwimu hizo za kweli kweli.
Mnavyoona mambo yanavyoenenda. Wavaa uchi wako wapi? Na kuhakikishia hakuna ndoa ambayo yule binti, yule mwanamke atakuwa anatembea mapaja yako nje, ile ndoa ikadumu miaka 5. Kwa sababu itaingiliwa na watu wengine, maki yale anayatoa ili kusudi atafute mwingine. Ikishaingiwa wivu, ikishaingiwa na uzinzi wa uasherati, shetani lazima hatimaye inapasuka. Kwa hiyo taswira tu ya jinsi wanavyo mienendo yao, wanavovaa, wanachokihubiri, wanachofanya nini, inakwambia ni wapi zitakufa haraka, na ni makanisani kwenye mataifa ya Kikristo. Amina. Na sehemu ambazo kuna maendeleo, mataifa yaliyoendelea. Kiwango cha maendeleo na kuhakikisha ndoa za mijini na za vijijini, za mijini, za vijijini zina usalama kuliko za vijijini. Sasa maendeleo haya tumepewa na Mungu, tunayatumia kuharibu kazi ya Mungu, ni makosa. Mimi ningetegemea Mungu akitupa maendeleo. Hem jamani, jifunze kitu kimoja. Mungu akikupa mambo mazuri, yatumie kwa ajili ya ufalme wake. Atakuongezea. Sasa unakuta sehemu ambapo maendeleo yamekuja, wanaishi maisha mazuri, wanakunywa sukari, wanakula mafuta. Zamani mafuta walikuwa wakati wakina Daudi mafuta yalikuwa wanakula wafalme. Wanakula mafuta, wanakula vyakula vizuri, wanafanya nini? Wanabadilisha milo, ndio inakuwa ni sehemu za kuachana na kugombana. Hapana, haimpendezi Mungu. Ndio wangu umeenda. Na takwimu nyingine mbaya, mnisamehe. Unajua wakati mwingine ukisema maneno na hukumiwa moja kwa moja, lakini nasema kweli. Pia inaonekana 80% ya taraka kuanzia kwa wanawake. Kitu kibaya nacho. Yaani kusikia kwamba fulani ameenda kudai taraka sasa hivi asilimia kwenye 180 wanaanzisha wanawake, ni kitu kibaya. Kina mama wafundishe mabinti zenu, kina baba pia vile vile. Ni kitu cha makini. Asilimia 20 inatokea kwa wanaume, ni kitu kibaya pia. Sasa hoja ya kwanza inasema mbele za Mungu hakuna sababu inayoruhusu taraka kama taraka. Hii nilifundisha wiki ya ilikuwa wiki ya kwenye Mathayo 19. Nilifundisha. Nikirudia hapa kwa sababu mistari mingi inatokea katika Mathayo 19, nikirudia itakuwa narudia lile somo. Kwa sababu hili somo limefundishwa wiki mbili zilizopita, ni vizuri mtu unapokuwa unataka kujifunza hili somo la leo, urejelee lile somo. Haya masomo yako kwenye mtandao, tunaweka katika website mbalimbali, ukilitafuta tu Baptist IFB Mbezi utalipata. Mathayo 19, sehemu ya kwanza. Lakini naomba, kwa hiyo mbele za Mungu hakuna sababu inayotosha kuruhusu taraka. Sasa kama hakuna taraka basi wafanye nini, ndio kipengele cha pili, ndio hasa lengo la somo. Lakini ili kusudi hii hoja nisije kuonekana nimeiruka sana, hata kama nishaihubiri, hem tusome katika kitabu cha Warumi mlango wa 7. Biblia inasema hivi. Warumi 7. Usichoke haya maneno. Mungu atatupa namna. Ndoa kama imekuwa ngumu, Mungu amekwambia namna ya kufanya, nitakwambia iko mbele ndio inakuja na ndio somo kubwa. Hapa napita tu kwa sababu nilishaihubiri, najaribu kurejea kusudi niweke msingi wa hoja. Mlango wa 7 wa kitabu cha Warumi mstari wa tuanze mstari wa pili anasema hivi. Anasema kwa maana mwanamke aliye na mume amefungwa na sheria kwa yule mume wakati anapokuwa yuko hai, bali akifa yule mume amefunguliwa ile sheria ya mume. Basi wakati awapo hai mumewe, kama akiwa na mume mwingine huitwa mzinzi. Yaani ni neno halijawahi kubadilika. Unasema maadamu hao walishaitwa mume na mke. Maadamu mmoja wapo bado yuko hai, maadamu wote wawili wako hai, huyu mwingine akiisha kuwa na mwingine, mmoja wapo akienda akaenda kwa mtu mwingine, Biblia inasema anakuwa mzinzi. Hii haina tofauti na Yesu alichowaambia, anasema alichounganisha wanadamu, alichounganisha Mungu wanadamu asikitenganishe, haina tofauti, inasoma sawa sawa na Mathayo 19, inasoma sawa sawa na Kumbukumbu la Torati 24 aliyosoma Musa. Sasa mara nyingi watu wanakuambia sasa mbona Yesu alisema kwa sababu ya uasherati. By the way niwaambie, sehemu zinazo kitu kinachofanya watu wengi waachane wala sio kwamba ndio huo uasherati.
Utakuta ni sababu nyingine anakuambia hanipendi, hanifanyi nini, tumeachana na nini. Kwa hiyo watu wanataka kujificha nyuma ya sababu ambayo sio, kujaribu kutumia sababu yoyote ile ambayo kama alichofanya wale walioenda kwa Yesu wasema je, ni halali kumwacha mkeo kwa sababu yoyote ile? Kwa hiyo wanajaribu kutumia kwa sababu fulani. Na by the way, Yesu alisema uasherati. Uasherati ni kitu tofauti na uzinzi. Tulithibitisha kwamba uzinzi ni kitu ambacho kinatokea kati ya watu wawili waliooana. Uasherati ni binti au kijana ambaye hajaoa. Sasa ikitokea anaenda kuolewa mwenzake akasema inaonekana ulishakuwa na mtoto, ulishawahi kuwa na nini, maana yake ulishafanya hujawa, yani hukuwa wewe sio bikira. Basi anaweza kumkataa. Biblia inasema wakati mnaanza, na sababu nyingine zote inasema mfano mtu mwenzako akaonekana labda ana ukimwi, mnakutana unaenda kuchumbia, baadaye mnapimana kabla hujamuoa, wakionekana ukimwi mnaachana. Hata kama ulikuwa umeshalipa mahari inaweza karudi. Ndicho hiyo ndio inaitwa uasherati. Watu ambao hawajaoana. Lakini wakishaoana huwezi kusema ameshapata ukimwi sasa namwacha. Hapana. Mlitafuta pamoja. Hiyo ndio uzinzi. Sasa ndicho ambacho watu hawataki kusikia, wanatafuta sababu, na mitume wanawasaidia, wanawaambia kama ndoa iko hivi basi bwana kutokoa. Yesu anasema okay, mkitaka msioe, mkitaka muoe, mkiamua muoe matowashi. Kwa hilo sitalisema sana kwa sababu nilihubiri na sitaki kurudia vitu vigumu. Twende katika sehemu ambayo sikuigusa. Na nisema tutakapohubiri somo la talaka au la kuachana ndipo nitakapoweka uzito. Hoja ya pili inasema, la kwanza, Mungu hakuna sehemu inayoruhusu watu waliokwishaoana kuachana. Kitu pekee anasema ni pale ambapo mmoja wapo ameondoka ndipo anatoka katika sheria ya ndoa. Ile sheria ile agano linatokana baada ya wawili mmoja kuondoka au wakaondoka wote pamoja wakifa. Lakini Mungu anajua kwamba wawili watashindana. Watashindwa kuelewana. Sasa watafanyaje? Na hawatakiwi kutarikiana, wafanyeje? Kwa hiyo hoja ya pili inasema wakishindanwa wafanye nini? Je, Biblia inatuambia kuna cha kufanya? Twende katika kitabu cha Wakorintho. Hii ndio kimsingi mstari ndio somo la leo. Wakorintho tulikuwa kwenye Warumi, twende kulia kwake kidogo kuna Wakorintho wa kwanza. Warumi kutoka Warumi unaingia Wakorintho wa kwanza. Warumi 7 tusome mstari wa 10, Wakorintho wa kwanza 7 mstari wa 10 Biblia inasema hivi, wakishindana wafanye nini? Biblia inasema hivi. Lakini wale waliokwisha kuoana na waagiza. Mungu anasema sasa. Na anasema wala hapo si mimi ila ni Bwana. Anasema Bwana ndo anasema hivi. Yuko anatoa wameshaoana yeye. Sasa tuone hawaelewani wanafanyeje? Biblia inasema hivi, mke asiachane na mmewe, lakini ikiwa ameachana naye, anasema ikitokea wakaachana, na akae asiolewe na au apatane na mmewe, tena mume asimwache mkewe. Mungu anasema ikitokea hawaelewani wakaachana, basi asiolewe tena, asioe tena. Hili somo linafanana na alilolifundisha Yesu aliposema kuna matowashi wa aina tatu. Towashi mojawapo ni yule ambaye amefanywa towashi kwa ajili ya utukufu wa ufalme wa Mungu. Kwa hiyo hili somo linalo anasema wakioana wakiachana huyu asioe huyu asiolewe. Okay, unaweza kusema sasa mwenzangu akitokea akaoa akaolewa mimi nitafanyaje? Sasa kila mtu ana mzigo wake. Hivi unaweza ukaenda polisi umekamatwa ukasema niliiba, mbona niliiba kwa sababu jirani yangu aliiba. Unaweza utetezi unatosha? Hata siku moja. Uwezo ukasema nimeiba kwa sababu mbona mwenzangu naye ameiba. Hapana. Kila mtu Mungu anamwambia kwa nafsi yake. Biblia inasema kila mtu atabeba mzigo wake mwenyewe. Biblia inasema kila mtu atabeba furushi lake mwenyewe. Kila mtu atabeba na baraka zake mwenyewe vile vile. Kwa hiyo ni Mungu anasema wanaposhindanwa wakaachana, kuachana au kutengana sio kutarikiana, wasio anasema waache nafasi ya kwenda kukutana na kukubaliana tena mara ya pili. Hebu nisome ule mstari tena. Anasema lakini wale wao kisha kuoana na waagiza, wala hapo si mimi bali ni Bwana. Mke asiachane na mumewe. Anasema msilenge kuachana. Lakini ikitokea, lakini ikiwa ameachana naye na akaye asiolewe au apatane na mumewe.
Anaweza kukaa mwaka mmoja, miwili, mitatu, miaka yote ile, anasema apatane na mkewe tena na mumewe tena. Ndicho kichwa aliko kwenye Biblia. Niko nafundisha somo la familia na ndoa, lazima hii habari lazima tuiguse vile vile. Hakuna jinsi tunaweza kwa. Kwa sababu ndio sehemu ambayo kimsingi inasumbua. Tena katika kitabu cha Marko mlango ule wa 10. Marko 10 Biblia inasema, Marko 10 Biblia inasema, Marko 10 mstari wa 11. Biblia inasema hata nyumbani tena wanafunzi wake walimuuliza habari za neno hilo, akawaambia kila mtu atakaye, yani unaona alikuwa ametoka kufundisha kwenye Marko. Wanafunzi ni kama hawakuridhika, ikabidi warudi nyuma waanze kama kutafuta namna nyingine ya kupata majibu ambayo walikuwa kama Yesu alikuwa amesahau kuyajibu, labda walidhani kwamba atabadilisha. Wakamuuliza tena mstari wa 11 akawaambia kila mtu atakayemwacha mkewe na kuoa mwingine azini, na mke akimwacha mumewe akaolewa na mtu mwingine azini. Haya ni mahubiri ya Yesu Kristo ambayo ulimwengu msingi hautaki kuyasikia, lakini maadamu bado tuna Biblia lazima tuzitumie na lazima tuziamini na lazima tuzihubiri. Hem tusome kutoka katika kitabu cha Mathayo mlango wa 19. Kwa sababu nisema huu mlango wa 19 sita urejelea sana kwa sababu nishahubiri kama somo. Amini kama shule ya Biblia. Mathayo 19 nitasoma mstari ule wa 12, anasema hivi. Mathayo 19:12 nikusisitiza tu hilo eneo sikupata muda wa kusisitiza sana. Kwa hiyo niusisitize hapa. Anasema mstari wa 12 nianze 11 anasema lakini yeye akawaambia, tuanze mstari wa 10 anasema wanafunzi wake wakamwambia mambo ya mtu na mkewe yakiwa hivyo haifai kuoa. Yaani alikuwa amewanyima njia yoyote ya kuachana, ya taraka. Wakasema basi tunazira, haifai kuoa. Biblia inaendelea mstari wa 11, lakini yeye akawaambia. Tuone kama alikubaliana nao au la. Si wote wawezayo kulipokea neno hili ila wale waliojaliwa. By the way, maneno kama haya kweli sio wengi wanaweza kupokea. Ni makanisa mangapi yanaweza kuhubiri? Lakini Biblia inasema wapo wachache, wapo waliojaliwa. Labda ni wewe unayesikiliza, labda ni mimi ninayehubiri. Lakini anasema wako waliojaliwa, si wote wawezao. Mstari wa 12 anasema maana Yesu anaanza sasa kuambia kama okay, nyie si mnataka kwamba mnataka mwache kuoa kwa sababu nimewapa sheria ambayo hamuitaki. Basi chagueni mawili. Kama mnataka kuoa basi chagueni mawili. Maana wako matowashi waliozaliwa hali hiyo toka tumboni mwa mama zao, tena wako matowashi waliofanywa na watu kuwa matowashi, tena wako matowashi waliojifanya kuwa matowashi kwa ajili ya ufalme wa mbinguni. Awezaye kulipokea neno hili na alipokee. Yesu anasema hili neno ni gumu. Lakini kama mko tayari pokeeni, kama mtaki basi awezaye asiyetaka. Mimi binafsi naliweza. Mimi nimeliweza. Nimelipokea. Kama yupo mwingine tupeane mikono. Kama hayupo sijali, mimi nitapokea hili na nitalihubiri na nitaliishi. Anasema awezaye kulipokea alipokee. Huku nyuma amesema sio wengi walio, anasema ni wale waliojaliwa tu. Je, uko tayari kujaliwa kulipokea neno la Kristo? Labda ndiyo, labda sio. Lakini haitamzuia Kristo. Of course alishindana sana. Mimi nadhani ili eneo halikuwa jepesi kwa Kristo. Sasa kama Kristo limwa gumu, je, mhubiri kama mimi si gumu zaidi? Kwa hiyo akawaambia jamani, kama mkiona ni vigumu sana basi chagueni kuwa mtoashi mmoja wapo. Anasema wako matoashi watu wasiooa na kuolewa, waliozaliwa hivyo takia tumboni mama yake, unakuta amezaliwa tu mwili wake hauna uwezo wa kuoa na kuolewa, wapo. Anasema pia kuna matoashi waliofanywa na matoashi watu, kwa mfano kama wale watawa wale wanaojiita watawa, unakuta hana tatizo lakini haweza kaoa na kuolewa, amefanywa na watu. Sio kwa mapenzi ya Mungu. Na Mungu hajawahi kuambia watu wasifanye hicho kitu. Lakini anasema kuna kundi ambalo lilifanywa hivyo kwa ajili ya ufalme wa mbinguni katika mazingira haya. Sio kwa sababu nyingine. Ni katika mazingira haya kwamba Anakuwa towashi kwa sababu mwenzake amemwacha. Mwenzake ameenda ameoa, ameolewa. Anajua kwamba Mungu haja. Kwa sababu mwenzake aenda akafanya kosa na akasema anamfuata nikifanya kosa mtahukumiwa sawa sawa. Hivi mtu akija akakupiga na ukamrudishia, unaweza kusema kwamba ukajitetea kwamba nilimpiga kwa sababu alikuwa ametoka kunipiga. Hapana, utahukumiwa. Tena anayerudisha ndo anahukumiwa zaidi. Mtu akikupiga unatakiwa usimrudishie, uende kwa mshtaki kwenye mamlaka achukuliwe hatua. Lakini ukimpiga alafu ukamrudishia, yamkini utakuwa mpata hasira kumuumiza, unahukumiwa wewe na mimi ambao tumerudisha. Kwa hiyo ndio somo la leo, wakishindanwa Biblia inasema watengane lakini wasioe wasiolewe, baadaye wafikirie kupatana. Ndio. Hakuna hasira zinazodumu milele, hakuna ugomvi unaodumu milele. Ndicho Mungu alikuwa anaamini kwamba watu wanaweza kupatana tena. Ikitokea hawapatani tena basi waendelee hivyo hivyo, ndicho alichosema. Hoja ya tatu inasema matokeo hasi ya kutengana, ya kuachana. Maana nyingi ndoa hizi watu wanaweza kagomba. Unajua watu wanaweza wakaachania kwa kitu kidogo tu. Kitu gani? Kidogo. Wanaweza kaachana kwa sababu rahisi kabisa, anasema hakumbuki sikukuu zangu za kuzaliwa. Nimempata naye sijali, anapenda birthday, anaikumbuka birthday yangu, anahamishia mapenzi kwake. Ipo haipo? Jambo kama hilo dogo linaharibu ndoa, wanagombana, wanaachana. Matokeo hasi tuyaangalie. Hem, tuende katika kitabu cha Malaki. Wewe unadhani kwamba unafikiri tatizo dogo tu limetokea, lakini madhara yake ni mapana. Tuende katika kitabu cha Malaki mlango ule wa pili mstari wa 13. Malaki, matokeo hasi ya kuachana. Malaki 2 inaongelea habari za kuachana achana nayo. Malaki 2 tuanzie mstari ule wa 13 na 14 anasema hivi: tena mnatenda haya nayo mnanifukizia madhabahu ya Bwana kwa machozi. Anasema ndoa zinapotokea, zinapotengana kunatokea machozi. Kunatokea machozi, kuna mmoja atakuwa analia asubuhi na mchana au wote au wanaumizana wote vile. Anasema inasababishia machozi kwenye madhabahu ya Mungu kwa kulia na kwa kuugua, hata asiangalie tena hiyo dhabihu. Mungu anasema matokeo yake ni kwamba hawa wawili yale machozi yanayotokea nitakuwa siangalie hata, yani siwabariki. Baraka zinaondoka. Sipokei hata dhabihu zao, hata sadaka zao inakuwa ni kama wanazitupa. Anasema wala kuitakabali mikononi mwenu na kuiridhia. Mungu anasema nakuwa siridhii maisha yako. Unaweza kusema mbona sijaelewa vizuri. Tena mstari wa 14 anasema lakini ninyi mwasema ni kwa sababu gani? Yaani Mungu kwa nini anafika sehemu fulani anakuwa haridhii, hapendezwi, habariki? Anasema ni matokeo ya kwamba wameachana. Anasema hivi, ni kwa sababu Bwana amekuwa shahidi kati ya wewe na mke wa ujana wako au mume wa ujana wako. Mungu anaviangalia vyote viwili. Uliyemtenda mambo ya hiana ingawa yeye ni mwenzako na mke wa agano lako. Mungu anasema anachukia kuachana. Kwa hiyo unakuta kwamba tayari anaweza katoka, ni mme, ni mke, akaenda kuifurahisha nafsi ya mwili wake kwa mtu, kwa watu wengine, lakini Biblia inasema uzima wake, afya yake, baraka zake, magonjwa, matatizo yanaweza kumpata kwa sababu baraka za Mungu zitakuwa zimeondoka. Hicho kipo anasema mpaka Mungu haangalii sadaka, hata sadaka unayompa hakupi. Mimi haipokei, haitakabari. Unaweza kusema sijaelewa vizuri. Twende katika kitabu cha Mwanzo. Tuangalie madhara. Madhara mengine hayahitaji kuyasoma kwenye Biblia, tunaangalia. Hebu angalia watoto wangapi sasa hivi hawajawahi kumuona baba yao. Unaweza kusema sijui madhara yake si. Jamani, mimi naamini labda sikuipitia hiyo, lakini naamini mtoto ambaye anaishi kwa mzazi mmoja hajawahi kumuona mwenzake kwa sababu wametarikiana, atakuwa anaumia moyoni muda mrefu sana. Yaani raha za hawa wawili na maugomvi yao madogo mawili matatu yanafanya mwenzao au mtoto wao au familia iumie milele. By the way, wewe niwaambie kitu kingine ambacho hamkijui. Watoto wa kwenye taraka nao hutarikiana wakioa na kuolewa. Mna taarifa hizo? Haiishi kwenye kile kizazi cha kwanza, inaenda na kizazi cha pili. Inaweza kaenda hata kizazi cha tatu.
Yaani kuhakikisha kama kuna binti ametalikiana na mumewe alafu akaenda akazaa watoto, wale mabinti akiolewa watatalikiana. Lazima aingie roho wa Mungu atengeneze kweli kweli. Kwa sababu baraka za Mungu zinaondoka pale. Kweli kabisa. Kitu ambacho mpaka Yesu Kristo alifika sehemu fulani akasimama peke yake, anabishana na watu wote. Mafarisayo wanasema wanafunzi wanasema Yesu anasema hapana, nimetangaza. Mwenye kubariki ni yeye. Tena katika kitabu cha Mwanzo mlango ule wa 21, sitasoma sehemu nyingi, nitakuwa naelekea kumaliza. Somo hili litakuwa fupi kidogo. Mwanzo 21 tusome mstari wa 14, Biblia inasema hivi. Mwanzo 21:14 Biblia inasema hivi. Ibrahimu akaamka asubuhi, sikiliza matengano yanatokea, na mapema akatoa mkate na kiriba cha maji, akampa Hajira, akamtwika begani pake na kijana, huyo kijana anaitwa Ishmaeli, akamruhusu naye akatoka akapotea katika jangwa la Beersheba. Hapa Ibrahimu ana mtoto, ana mke wa pili, huyo ni mke anaitwa Hajira, ana Nasara. Hali ya kuelewana imeshindikana, anachukua maji na mkate wa siku moja, labda wa masaa mawili, anamtwisha mkewe huyo mdogo na kijitoto chake cha kwanza kinaitwa Ishmaeli, anawaachia wanaenda jangwani. Majonzi makubwa kweli kweli. Amina. Majonzi makubwa. Watu wanapo hebu angalia matokeo yanayotokea pale. Yule anasema yale maji yakaisha. Sasa wewe mtu unabeba maji begani, kichwani. Unaenda jangwani. Si unaenda utayanywa asubuhi, tena jangwani tutakunywa maji mengi. Yanaisha asubuhi saa 3. Yale maji yakaisha katika kiriba, akamlaza kijana chini ya kijiti kimoja. Jangwani hakuna miti, ni kijiti. Akaenda akakaa akimkabili, yani akakaa mbali akamwangalia mbali naye kadiri ya mtupo wa mshale. Maana alisema nisimuone kijana akifa, naye akakaa akimkabili, akapaza sauti yake akalia. Mungu akasikia sauti ya kijana na nini? Mungu anaingilia kati. Huyu mtoto anakosa malezi ya baba, na mama naye anakosa msaada. Anaenda jangwani. Taswira ya jangwani nini? Ni sehemu ya leo inawezekana mtu asiende jangwani lakini akaishi katika maisha peke yake. Akaishi akalea, huyu huko analea peke yake. Majonzi yanayotokea kulea peke yake ni makubwa. Kwa sababu tu hakukumbuka birthday zake. Kwa sababu tu hakumnunulia kiatu kipya. Kwa sababu tu hakumpikia chakula kitamu. Kwa sababu tu hakumfanyia vitu fulani kwenye kitanda chake, ni vitu vya ajabu ajabu. Afu unaleta matokeo, mtoto anaenda kufa kwa jangwani. Watoto wengi maisha ya jangwani yanawapata leo hii. Maneno haya ni magumu, si ndio? Ni magumu. Kwenye Biblia sio mepesi. Hata Yesu anahubiri hayakuwa mepesi. Hata mimi nayohubiri sio mepesi. Lakini naamini hakuna jambo la kumshinda Bwana. Ataweza kabisa kila kitu. Hata kama anasema dhambi zenu hata kama zimekuwa nyekundu kama bendera, ana uwezo wa kuzitengeneza na kuwa nyeupe kama theluji. Hata kama ndoa za Kristo zimekufa, zimekuwa kama za superstar hawa wanaofanya uasherati na ushoga mpaka kwenye TV waziwazi. Anaweza bado tukijinyenyekeza, tukamrudia, tukaamini neno lake, ana uwezo wa kutengeneza vilivyokufa. Na Yesu alimfufua Lazaro, alikuwa ameshakufa. Yesu ana uwezo wa kufufua ndoa iliyokufa. Ana uwezo. Mimi naamini kama aishivyo. Ana uwezo. Kwa tunaona matokeo mabaya, watoto kuteseka, wenza kuteseka, kama ni mke, kama ni mme, mateso yanaendelea, makesi, pesa nyingi zinazotumika kuendesha kesi na nini, mpaka na matatizo na magonjwa yanayotokea pale wakisha achana, mwingine anaweza kabaki akawa na kwamba anajiuza tu, anapata magonjwa, mwingine anapata kansa, mwingine anapata ukimwi, mwingine anapata magonjwa ajabu ajabu. Matokeo yake sio mepesi. Amina. Jamani, maneno ya Yesu tuyasome wote pamoja. Anaweza kutuwezesha. Anaweza kutuokoa. Anafufua vilivyokuwa vimeenda kaburini na kuvirudisha kwenye nchi vikatembea. Lazaro alikuwa amekaa siku 3. Yesu ana uwezo wa kufufua ndoa zilizokufa miaka 3, 5. Lazaro alikuwa amekufa amekaa siku 4 by the way.
Ukienda mbele kidogo tunaona tuko kwenye Mwanzo 21. Mwanzo 21 mbele kidogo tunamuona huyu mtoto Ishmaeli hata wakati wa kuoa anaozwa na mama yake. Kibiblia ilikuwa ni kitu kisicho cha kawaida. Hata leo nenda kaangalie ndoa, kijana anaenda kuoa, baba hayupo, baba wameachana mama yake, baba ameenda kutafuta maisha. Unakuta huna mzazi wa kukusaidia hata katika kusimamia ile ndoa na nini. Kuna maumivu fulani. Tunamuona, unaweza kusema huo mstari umetoka wapi? Tusome mstari wa 20 21 anasema hivi. Mungu akawa pamoja na huyo kijana. Mungu hawaachi wajakazi wake, watu walio chini anawakumbuka. Na yamkini hawa watu ukiangalia sio kosa alikuwa la kwao. Walikuwa wamefukuzwa. Aliyekuwa amewakataa ni Ibrahimu na Sara. Kwa hiyo Mungu awajilie awatetee. By the way, kama kukitokea ndoa moja kama acha mwingine, lazima Mungu atasimama na yule aliyoachwa. Amina. Atamuokoa. Atamfanya kama alichomfanya Hajira. Anasema Mungu akawa pamoja na huyo kijana naye akakua. Ulitegemea angekufa, akakua. Alikuwa jangwani akakulia huko kwa jangwani, akakaa katika jangwa. Jangwani ni sehemu ya kufa, lakini mtoto akakua. Biblia inasema alikuja kuwa baba wa masaidi 12. Akawa mpiga upinde, Mungu akampa na kipaji cha kazi. Akakaa katika jangwa la Parani, mama yake akamtwalia mke katika nchi ya Misri. Akaenda kumuozea au kumuolea kimsingi. Huyu ni mtoto ambaye ni mzazi mmoja, mama yake ndiye anamlea, yeye anamtafutia mke. Sio kazi rahisi, huyu kijana hana furaha sana katika maisha. Lakini Mungu hakumwacha. Amen. Nini kifanyike basi kuepusha haya yote? Hem, turejelee lile somo tulilosoma kwenye Mathayo 19. Turejelee. No, Mathayo 19 sio lenyewe, hapana, niseme vizuri, naomba nirekebishe kauli yangu. Turejelee yale masomo ya ndoa na familia tuliyosoma matano yaliyopita, yakienda vizuri, tukiaishi vizuri ni mambo rahisi. Haya yote utayasikia kwa wengine, wewe utapona. Inawezekana. Na nini kifanyike tena? Tujifunze masomo matatu mengine mawili yanayofuata, namna ya kulea watoto wetu na kuandaa kwa ajili. Leo hawa watoto hawatakuwa watoto milele, baadaye wanaanza kuwa watu wazima. Wewe unamwandaa kama atakuwa mtoto milele, hapana, atakuwa kuja kuwa mtu mzima. Watu wakumbuke haya yote. Mungu awatie nguvu, tutakuwa tumeishia hapa. Neema ya Mungu afunike. Tuyaweke, tuyatie manani. Tumshukuru Mungu Baba mbinguni na kushukuru kwa ajili ya neno hili, kwa ajili ya mahubiri haya. Mumkini hayaweza kama mepesi katika ulimwengu ulio kuacha, uliochafuka. Lakini Mungu, hakuna linaloshindikana mbele yako, unaweza yote. Naomba ukagange yaliyokufa katika ndoa za watu wako, katika ndoa zetu, katika familia zetu. Ugange Mungu, tengeneze Baba, usimame na baraka zako pia zikambatane na watu wako tunapotoka mahali hapa. Kwa tukusanye tena wakati mwingine. Kitubariki kulingana kutoka kwetu Mungu. Tunakushukuru Jehova, Santa Kristo, katika jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amina, tunapokea. Amen.